Hii ni Ayo TV Sports imefunga safari kutokea Dar es Salaam hadi Algiers, Algeria. Ni safari ya kilomita zaidi ya 6,000, lakini kubwa lilotuleta hapa ni mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika kati ya wenyeji USM Alger dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza kumalizika kwa Yanga kupoteza kwa kufungwa magoli 2-1 Juni 3 katika uwanja wa Julai 5, 1962 utapigwa mchezo wa marudiano. Huu ni uwanja ambao una uwezo wa kuchukua watu 60,000 zaidi ambao wanaweza kuingia katika mchezo huu. Ni uwanja ambao jina lake ukiliangalia ni tarehe, lakini tarehe hii ni tarehe ambapo ya siku ambayo Algeria ilipata uhuru wake. Ndio maana halisi ya hilo jina la uwanja. Ni uwanja ambao una historia kubwa sana kwa Algeria, na nataka nikupe nafasi ya kuona namna ambavyo umejengeka na namna ambavyo kesho kitapigika hapa.
Mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho utafanyika
Umesikia washa taa.